Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RUSHAYNA. RUSHAYNA bwana, kupitia akaunti yake Instagram kuna video hapa ambayo kaweza tena kuiposti katika muonekano mzuri fulani hivi akisikiliza ngoma tofauti tofauti, alafu akiwa kwenye gari yake safi, anakuambia bwana, shida amewaachia nyie, lakini yeye shida ametupa kule. Maisha yanaendelea, anakula bata mjini. Wale waliotabiri kwamba atarudi Shinyanga ndo kwanza mtoto anazidi kukamata mji. Kwa maana yake hapa kurudi Shinyanga ndo kwanza msahau. Kwa sababu mtoto unaambiwa sasa hivi yuko na meneja wa HARMONIZE Jembe ni Jembe. Post hapo kaji video fulani hivi, alafu nadhani tuangalie hapo. Alafu akaja akasema bi mzuri mimi, akajitagi pale. Huyu akaja akasema kwamba pamoja na uzuri wako lakini unaonekana ni hovyo. Yogo akuache, Haji akuache, huna maajabu. Anasema kwamba wahi kwa kuhani Musa upate maombi. Huyu akaja akasema kwamba kwani wewe ukidanga inakuuma nini? Kwani wewe akidange inakuuma nini? Anasema choko. Anasema kwamba acha roho mbaya na acha shobo pia. Huyu akaja pia akasema kwamba waniache, kwamba sio waniache, waliachwa bila kutegemea na wanateseka hadi leo upo. Kwamba bwana RUSHAYNA hapa anasema kwamba sio kwamba Haji Manara pamoja na Haji Manara pamoja na Yogo the Beat walimwacha RUSHAYNA. RUSHAYNA hapa ameweza kujibu kwenye comment, anasema sio kwamba wale waliniacha mimi, bali waliachwa wao bila kutegemea na wanateseka mpaka leo. Unaona bwana, anasema sio waniache, waliachwa bila kutegemea na wanateseka hadi leo. Upo. Mambo ni moto. Yeye akaja akasema kwamba kusikia shogako Priska anasifiwa na ex, naona umepaniki. Yakaja akasema sasa huwa unawakubali kwa nini? Kwamba sasa huwa unawakubali kwa nini? Wakufunue nguo zako then unawaacha. Maana kama kufanya tayari umeshafanya, bora ujikalie kimya tu. Haileti maana kuweka orodha ya wanaume baadaye unajisifu nimewaacha. Mwanaume kisha kuvua nguo haachwi, anayeachwa ni wewe. Anasema kwamba kwa kuwa haujapata kile kitu ulichotegemea kukipata kutoka kwa huyo mtu. Kama mwanaume hataki kuvunja mahusiano, atahakikisha anakupa unachokihitaji. Ukiona hakupi ujue haufii kuvunjika kwa mahusiano hayo. Kwa hiyo wewe ndio uliachwa na sio wewe kuwaacha hao. Upo. Oh. Yakaja akasema kwamba washatoka na wewe, si washatoka na wewe, wanateseka na nini sasa? Mademu wakali wa mjini wamejaa, wao si wakitaka wanapata tu, ila mdogo wangu umebugi sana. Anasema kwamba kumwacha Bugatti ulifanya kosa la ajabu. Do. Hapa naona watu mbalimbali wanazidi kumiminika. Wanazidi kumiminika. Huyu akaja pia akasema kwamba unadhani ni sifa? Kama ungelikuwa wewe ndo umewaacha so ungekuwa unatoa talaka. Kama sasa maliza kudanga ndo utafute ndoa, maana mshika mawili moja humponyoka. Anasema kudanga wewe, kwamba kudanga wewe ndoa wewe. Ka una nini lakini? RUSHAYNA akaja akasema kwamba kwani nikidanga wewe na kuuma nini? Choko wewe. Anasema acha shobo. RUSHAYNA anajibu kwa sasa kwamba anasemaje mwingine? Uzuri unaliwa mwaya, uzuri na tabia zake.
Anasema nakualika Dubai tena Rushaynah. Kwa sasa kwamba du, mtoto mzuri wewe, mtoto mzuri lakini hovyo kabisa. Sijui ilikuwaje mpaka ukakubali Manara akatoka na wewe. Yakaja akasema kwamba hilo domo linaonesha ukilala unamwaga denda. Akaja akasema kwa uzuri gani ulionao wewe? Anasema kioo kinakudanganya, ingekuwa mzuri Manara asingekuacha. Lakini jamani, anasema yeye hagaachwi, anaacha yeye. Sasa kwamba siku zote wanawake kama hawa huwa hawawezi kabisa kudumu kwenye ndoa. Kwa sababu kwamba Haji Manara kukupandisha ukajulikana, ukamkimbia, ukarudi kwa mumeo Bugatti, ukarudi kwa mumeo Bugatti, unakuchabo tu, anakuchabo tu, sijui maana gani. Kwamba Haji Manara akakupandisha, ukajulikana, ukamkimbia, ukarudi kwa mmeo Bugatti, anakuchabo tu. Okay. Yakaja akasema wanawake wengi hawana akili, muulize mke wa Baba Levo, walimjaza ujinga kama wewe, wakamfunua mpaka South Africa akaenda. Sasa hivi anaomba kurudi, wewe bado wanakufunua na kukuchezea. Hakuna mwanaume wanapenda kuanzia jimbo jipya lisilojulikana. Kama wewe ulikuwa haujulikani hata nzi, hata kwa nzi. Yakaja akasema nakupenda sana, ila ukizeka hutokuwa kama, ila ukizeka utakuwa kama naniu. Yakaja akasema kwamba utamfanya Haji Manara anguke tena na kupoteza fahamu, maana sio kwa uzuri huo jamani. Mwingine pia akaja akasema afu bichwa hilo du, kwani ujioni tatizo, mkiachika mnatumia nguvu nyingi sana na ili kuaminisha jamii kuwa haijakuuma, basi utasumbua mwili wako kwa ngono ili usichuje, lakini mwisho wake ukipita kijiweni, bodaboda wote washatoka na wewe. Yakaja pia akasema kwamba anasema domo kubwa hauna uzuri wowote. Baadhi ya komenti za watu wenye hasira kali jamani.